Jiwe hili la msingi la nyumba za wafanyakazi wa Abdalla Mzee Hospital limewekwa na Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tarehe 3 mwezi wa kwanza 2024.
Kutokana na uwezo ilionayo hospitali ya Abdallah Mzee, hivi sasa inatumika kama hospitali ya rufaa hapa Pemba kutokana na huduma bora zinazotolewa kwa ushirikiano mkubwa na wahisani wetu madaktari kutoka Jamhuri ya Watu wa China. Msaada kutoka kwa ndugu zetu wa China haukuishia hapo, ambapo mwezi Novemba mwaka 2021 walitupa ahadi ya kufanya ukarabati wa baadhi ya maeneo na huduma kwa ufadhili wa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, ambayo pia ingejumuisha ujenzi wa nyumba za wafanyakazi. Leo nimefurahi kuja kushuhudia ahadi ikithibiti kwa vitendo. Ndugu zetu hawa wanaendelea kusimamia kile walichokianzisha miaka 54 nyuma kwa kutimiza ahadi ya mradi wa ujenzi wa majengo haya kwa ajili ya watoa huduma hapa hospitali. Tunawashukuru sana. Mradi huu wa ujenzi wa nyumba za makazi ya wafanyakazi karibu na hospitali una umuhimu mkubwa, kwani utawapunguzia masafa ya wafanyakazi na kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Hivyo tuendelee kuipongeza serikali ya watu wa China kwa kuunga mkono vipaumbele muhimu vya serikali yetu. Ndugu wananchi, serikali nayo kwa upande wake itajenga nyumba nyingine za wafanyakazi katika hospitali nyingine za wilaya ikiwemo Kinyasini wilaya ya Wete, Vitongoji wilaya ya Chake, Micheweni wilaya ya Micheweni kwa upande wa Pemba. Kazi hiyo pia tutaifanya kwa upande wa Unguja kule Kitogani wilaya ya Kusini, Pongwe wilaya ya Kati, Pangatupu wilaya ya Kaskazini B Unguja na Kivunge wilaya ya Kaskazini A Unguja. Matayarisho ya ujenzi wa nyumba hizo yameanza na ni matarajio yangu kwamba miradi hiyo nayo itakamilika kwa wakati kama ilivyopangwa. Baada ya kukamilika miradi hii, tutakuwa tumeendeleza mafanikio ya sekta ya afya nchini kwa hatua muhimu ya kuondoa kabisa tatizo la kukosekana kwa daktari au wafanyakazi wengine wa afya wanapohitajika kutoa huduma katika hospitali zetu, hasa nyakati za dharura.